Once they were saying that Dave is acting. Wengine walikuwa wanasema hivyo. Wengine wakasema Fred sio DCI. Mimi, I believe Senior Dave as the reality show ever seen. Unajua kuna channel nimetrust kama si channel ya Senior Dave. Hakuna channel nimetrust kama hii channel ya Senior Dave. And wale walifundisha Dave wakina Stano. Hao ndio walifundisha Dave channel mambo ya sanitization. Na Dave amepita katikati yao. Sure. Mungu amemuinua. Bali na hiyo haikuwa topic yangu. What I wonder, what I still wonder. Ati Bravo amekaa karibu na Fred na yeye ako hapa, Dave ako mbele. Hadi amepanda pikipiki moja. Hadi akasema maombi kwa wingi. Hadi akasema ataregeza Dave shamba yao, na alisema mtu kama huyo hata ukisema let make him, let's ensure asiandamwe na mashetani. Am I wrong to say that? I'm not wrong. I'm not wrong to say that. Hata tukisema pesa haijafika tumcontributie. Am I wrong to say that? I'm not wrong. And we'll make sure hiyo pesa imefika. Tutahakikisha hiyo pesa imefika kiwango ambayo inatakikana. For Bravo only to be okay. Because sisi bila kufanya hivyo, we lose Bravo. And sasa naona Bravo mtu ambaye ako fit and he can do kazi ya Mungu, he can do the work of God. Sasa mimi nasema hivi, hii kama Bravo yeye mwenyewe anaweza tambua Mungu, wewe ni nani sasa? Usitambue Mungu, wewe ni nani? Then let's pray for him. Let's remember him. Let's remember him in whatever you are doing. Kama unaombea Mungu akupee pesa, wewe pia muombe Mungu ambariki, change maisha yake. Manake tukimwacha, hao watu wanamwandama, wanajaribu njia zote wampate, wanajaribu kila njia ili wampate. But I know Mungu atamlinda na kila kitu itakuwa sawa. Let's pray for him. I know Charles and Ibrahim watapatikana. Charles and Ibrahim watapatikana. Na wakipatikana, Senior Dave, take a break on this. They need prayers. They need prayers. Sahi Gaddafi ndio wako nao. Na nyinyi hakikisheni Gaddafi ameisha. Kuna wengine hawezi okokwa.
Ukikoka ukimwombea akoke ni kama unaharibu wakati. Mtu kama Mavingumu. Yule ile uchawi iko kwa roho yake. Yamezaliwa nayo. Ni kitu ambayo haitoki. Mwishowe ni kifo tu. Mtu kama Champe ni ile kitu imetoka kwa familia yao kwa damu. Ndio maana uliona ile siku wakati walikuwa kule Tanzania, wakati alikuwa naombea yule ndugu yake Mavingumu, ameona Champe amemuona hivi, Champe ameguswa na mwandawazimu. Ni kitu ambayo iko kwa familia. Na Bravo alifusiwa kuingia hapo. Not only on they win. They finally win. Otherwise, mimi bado sitaamini na sitaamini kama huyu ni Bravin aka Paul amebadilika. Be blessed. Sina be blessed. Mungu akubariki. Na tell us how much remaining for us to reach our goal. Imebaki pesa ngapi tukufikishe ile pesa ambayo tulikuwa tunataka watu. You want to know that? Let's be to the next episode. I'm coming back with more analysis. Bravo, keep on going.